Wetu ama wakati tuliokoka, msingi wenye tumejengwa ni juu ya damu ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo hatuwezi pelekana na damu ya Yesu Kristo bila kuwa tunaingia ndani ya neno lake takatifu. Kila nchi iko na constitution yake, na kuna mahali ya kujua mmetoka nje ya constitution ama bado mko ndani ya constitution. Nasi wa Kristo tunaye msingi bora ambaye ni Biblia. Na Biblia haikuandikwa tu na binadamu kuamka asubuhi kusema ya kwamba nataka iwe hivi. Iliandikwa kupitia kwa Roho wa Mungu. Na leo hiyo Biblia ndio tunafuata hiyo maagizo, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukiongozwa na Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wa mbingu na dunia. Katika hii hali tumekuwa naye, kuna mambo mengi imetajwa na kuna mengi tumesoma, kuna mengi tumesikia. Ndani yetu ama ndani yangu kuna yale Roho wa Mungu ameshawahi nena na mimi. Kuna yale Roho wa Mungu ameshanena na wewe. Kuna yale maagizo nimeagiziwa. Kuna yale maagizo uagiziwa wewe mwenyewe. Tukiwa kwa hii dunia tunakuwaga tuko kwa vita. But all the same tunaye msaidizi. Na leo kama wewe huna msaidizi, utaomba uwe na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na wakati tunasoma hii neno, nataka tujihoji kila mmoja wetu. Nataka kila mmoja wetu aweze kuzama ndani ya roho yake. Ujiulize, uko kwa njia ya Mungu hauko ama hauko kwa njia ya Mungu. Tunasomanga wakati tunasoma maneno ya Daudi. Kuna wale akina mama wawili walikuwa na watu walibarikiwa na watoto. Na mmoja akalalia mtoto wake akafa. Lakini alitaka kubadilisha yule mwingine mwake hakuwa amekufa. Leo wa Kristo hatuongei juu ya mtoto huyo wa dunia, ni yule mtoto ulipokezwa wakati ulikubali Kristo. Sijui kama wako umemuua na bado unasema Bwana asifiwe. Kama wako already umemuua na unasema Bwana asifiwe, hutatoka kwa nyumba kabla hujarudia Mungu ili uokolewe upya. Amen. Najua mafunzo ya leo inaweza kuwa magumu kwetu, lakini Roho atatusaidia tuelewe nini nataka kusema. Nataka kuongea juu ya jambo moja ambao nyinyi wenyewe hufurahia sana. Neno kubarikiwa ama maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu, ukienda kwa nyumba ambayo haina maagizo ya Mungu, ina maagizo ya binadamu ama ya dunia. Lakini sisi tumebarikiwa, tumejaliwa kuwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo maagizo ya Roho Mtakatifu yu pamoja nasi. Na leo nataka tujiulize, kwa sababu kama wewe mzazi, wengi wenyu mmebarikiwa, nyinyi ni wazazi. Na katika hali ya wewe uzazi wako ama watoto wako, kuna yale mambo unawaagizia. Na ukishaagizia watoto wako, kuna expectations zako unataka wafuate. Akitoka kwa yale mambo unataka afanye, hata maagizo ulikuwa umeagana na yeye, unayafutilia mbali pole pole. Ni kama unaondokea, bado unaitanishwa na yule mzazi, lakini ni kama hamko pamoja. Nasi tunaweza kuwa Kristo tumemuondokea, hatuitanishwi na Kristo, na kwa hivyo yale maagizo alituagana naye nasi already ameanza kuifutilia mbali mbali. Ni kama sasa tulikuwa tumewachana, tumeshikana kitu kwa kitu moja, lakini tunaenda tukiondokea pole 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 pole. Na ndani ya dunia hiyo mambo inafanyika sasa sana kwa sisi wa Kristo. Jua ya kwamba vita hayuko kwa wale ambao hajui Kristo. Vita iko kwa wale ambao walikiri kwamba wanaelewa Kristo. Tunaelewana. Mnasema amen ama mnanyamaza? Kwa hivyo nataka kila sisi zote tuanze kujihoji. Na hii neno tukisoma, kila mtu aanze kupenya ndani ya hiyo neno, ajiulize, niko kwa laini ya Mungu ama nimeondokea Kristo? Ujue Kristo habadiliki. Ni jana, leo na kesho na kesho kutwa atakuwa ni Kristo. Hata hii mwaka ingine atakuwa ni Kristo. Kwa hiyo akiwa nimetoka kwake kiasi, ni siku ya leo nimrudie ili tuende pamoja. Ili tu, kama kuna mahali tulikosana, kwa sababu yeye ni mwana mtakatifu, tumrudie. Amen. Hiyo ndio nataka kanisa wa Kristo leo tuelewe. Ile neno tunasoma ni ya kuona wale ambao waliagiziwa maagizo na Mungu, alafu wakarudi kutoka kwa wema wa Mungu, nini iliwakumba. Ilikuwa wakati yao, sasa ni wakati yetu, na sisi tujishikie mahali inastahili. Amen.
Amen.
Tuingie katika kitabu ya Yeremia. Yeremia 18. Umefika huko? Ukishafika tuanze hapo 7.
O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ o na rũrĩkũ, o na kana ũkoniĩ kũndũ o na kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, Wa kwarahũra andũ na kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa, sorry,
8, was it 7?
wacha nianzie 7. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ o na rũrĩkũ, o na kana ũkoniĩ kũndũ o na kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, na kwarahũra andũ akuo, na wa kwananga o na wa kũniinana-rĩ, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njĩrĩire kũrwĩka. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ o na rũrĩkũ, o na kana ũkoniĩ kũndũ o na kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtiirĩrĩra o na wa kũrũmĩrĩria andũ aruo-rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo.
Amen, amen. Ikiwa wakati wowote nikitangaza kuwa taifa au ufalme utang'olewa, utaangushwa na kuangamizwa, ikiwa lile taifa nililoionya litatubu uovu wake, ndipo nitakapokuwa na huruma, wala sitawapiga kwa maafa niliyokuwa nimekusudia kwa ajili yao. Hapa ni Mungu anaongea na Yeremia. Ni wakati Wanaisraeli walikuwa ni kama wameomoka ama wametoka katika wema wa Mungu. Walifika kiwango wakaingiana na mataifa. Na wakati waliingiana na mataifa, kuna mengi ya Mungu walisahau. Kuna yale Mungu alikuwa amewaahidia, sasa walienda na njia zao, kama vile leo tuko hapa. Wakati tunaokoka, tunasemanga tumekubali kufuata Mungu. Tumekubali kuacha yale ya dunia. Tumekubali kuacha yale ya kimila. Tumekubali kuacha yale ambayo ilikuwa inapendeza roho zetu ama mwili yetu. Kwanza niseme mwili ndio jina mwafaka. Na tunasema ya kwamba yawe yalikuwa mazuri, yawe yalikuwa yale yalikuwa inayatufaa, yote tumeyavua, tumeweka chini. Na sasa tuko katika njia ya kwenda na Mungu. Na njia ya kwenda na Mungu kuna tofauti na yule mtu wa dunia. Ya dunia ni yale inakupendeza, ni yale inapendeza mwili, ni yale watu wa mataifa wanasema inastahili hivyo. Lakini ya Mungu kwingine ni njia nyembamba sana kwetu. Kuna yale tulikuwa tumezoea wakati tulisema Mungu Yesu ni Kristo, lakini ilibidi tuyawache. Ingine ilibidi tufunge kula na kunywa ili atuondolee. Na siku ya leo nataka kuongea kwa wewe ambao umeahidiwa, wewe ambao unapelekana na Mungu, wewe ambao ulikuwa katika njia za Mungu Mwenyezi Mungu, lakini imefika kiwango ni kama umechanganyikiwa. Hauko kwa dunia, hauko kwa Mungu, ni kama uko katikati. Na leo Mungu hataki tuende kuwe kwa katikati, anataka tuende na njia zake. Na kwenda na njia zake ni kujirudia. Tujihoji sisi wenyewe, tujue, tujiulize maswali. Ni wapi ambao tulikosea? Ni wapi ambao hatujaenda njia ya Mungu? Hawa Mungu anatuambia ukweli ya kwamba akiwa taifa litaonywa na liwe ya kuonyeka, Mungu atakuwa wa kuwarudia. Lakini kama hawatakuwa wa kuonywa, itabidi Mungu naye awaangamize. Leo sio hiyo tabia, sio hiyo taifa ya Israeli inaangamizwa, ni sisi wenyewe wa Kenya. Sisi ambao tumesema Yesu ni Bwana kwetu. Na kwa hivyo ndio inastahili tuanze kujihoji. Tuweke makanisa kando, tuweke wahubiri kando. Kila mtu nafsi yake aipeleke kwa Mungu. Wakati dunia itafika mwisho, hakutakuwa na hubiri wataambiwa kujeni, kujeni muone watu wakihukumiwa. Ni mimi na roho wangu na Mungu. Na kwa hivyo ni wakati ya kila mtu, neno inatuambiaga kila koti itapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na akiwa kila koti itapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wakati tuanze kujihoji tukiwa bado tuko na hii mwili. Ili kama ni kurudia Mungu tumrudie wakati huu. Kama ni kwenda na njia zake kwenda na wakati huu. Ili mahali tunaweza jirekebisha tujirekebishe. Wale ambao wamelala hawezi jirekebisha. Wale ambao wamelala mambo yao hata tukizidi kusema vile walikuwa wazuri, Mungu ndiye anajua. Kuna jambo moja inafurahisha roho yangu. Na kuna wakati nilianza kuona ukuu wa Mungu. Wakati inakuwa ya kwamba naweza ongea na wewe, wewe uniambie na kwa mdomo yale ambayo unaniwazia na vile unasema yale wale mazuri. Kwa sababu mataifa yako hivyo. Lakini Mungu akitaka nijue unaniwazia gani, ukiletwa mbele yangu na mimi roho yangu yako ikikupatana, kama wewe hunipendi, utaniambia ukweli, wewe sikupendi. Na ni roho anaongea, roho andanganyaji. Na roho yangu haiwezi danganya yako, na yako haiwezi danganya yangu. Kwa hivyo ni wakati tuanze kwenda na njia za roho.
Ikiwa ni yes ni yes, ikiwa ni no ni no, ikiwa haiwezekani haiwezekani kwa roho, lakini umwili huwa unatuzidi. Kwa hivyo ni wakati tuanze kukaa vyema kuliko wale wana Israeli, wale ambao walisahau mahali Mungu amewatoa. Sisi wenyewe kuna mahali Mungu amekutoa kila mmoja wetu. Mimi mwenyewe kuna mahali alinitoa. Kuna mahali nilikuwa ambao singeweza. Kuna mahali ilikuwa ambao ilikuwa finyo sana. Kuna mahali nilikuwa nikiona kaburi na kuishi kaburi ilikuwa rahisi kuliko kuishi. Lakini kwa sababu Mungu ametutoa huko, ni wakati tujirudie kila mmoja wetu. Ukijua ni jambo gani ilikuwa imekushinda. Wakati huu Mungu akuwezesha. Ni jambo gani ilikuwa ngumu kwako? Wakati huu haitikii kuwa ngumu. Tunampokeza mizigo yetu, naye amekubali kubeba mizigo yetu. Na kwa hivyo matarajio yake ni kwamba tufanye kama mapenzi yake. Wema wake uwe ndani yetu. Yale ambayo tunatembelea, hiyo nia inatukuzia yeye. Ya dunia inaweza kuwa inaonekana mazuri, lakini tunasema hapana, huko tuliokolewa. Sasa ni Mungu na sisi, ni Yesu na sisi, ni Roho yake Mtakatifu atuongoze ili tuende njia mwafaka na tukaweza kuwa washindi. Tukiwa na peke yetu na mwili hatuwezi shinda.
Ikiwa wakati mwingine nitatangaza kuwa taifa ama utawala ujengwe na kuzimikwa. Ikiwa utafanya maovu mbele zangu na hunitii, ndipo nitakapo ghairi makusudi yangu mema niliyokuwa nimeyakusudia kwa ajili yake.
Kwa hivyo sasa kuna mtihani huko mbele zetu, na wakati tuko na mtihani, mwanafunzi mwenye anajielewa anakaanga akirifaa kwa masomo yake. Unasoma yale ambayo umefunzwa. Shauri utafanyishwa ile mkutano, ile mtihani ya kwamba hujafunzwa. Many times yale ambayo tumefunzwa. Naye ya Mungu, hii si ile tunafunzwa tu kwa darasa, ni ile tunaingia kwa kanisa tunafunzwa na yale mengine ambao sisi wenyewe tunasomewa Bible, tunajisomea, tunajua mapenzi ya Mungu ni gani. Ni njia gani hii tunastahili kufuata? Ni gapi haya tutawacha ili tuende na njia za Mungu? Ili kama kuna jambo ilikuwa anatuwazia ambaye atakuja kufanya mabaya, anageuka. Akiwa kuna jambo alituambia kwamba alituahidia, tukienda na njia zake tutakuwa hakika washindi. Ushindi wa Mungu si kulala tu na kula ugali na kushiba na kuona ndoto. Kuna njia zake inastahili tufuate. Kuna yale ambayo tunatakiwa tufanye. Kuna zile njia ambazo tunazidi tuachane nazo. Leo ukiwa Mkristo wa Victory, ni ya gapi umewacha? Ni njia gani ambao dunia ikikuangalia sema alikuwa hivi, siku hizi ako hivi? Ni ushuhuda gani utatoa na wale watu wako karibu na wewe? Utaitwa mwokovu kwa sababu ni Sunday unaenda kanisa, ama utaitwa mwokovu kwa sababu njia zako zinaonekana zinaelekea mtu mbinguni? Ni wakati tuanze kuona maisha si kidunia, ni hali ni Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Ili wakati tunasema tumeokoka, hakika hata dunia inasema hawa ni wale wokovu kabisa. Tunajua wakati huu ni wakati neno la Mungu imekuwa ya kudhaikiwa na wengi. Kuna mambo mengi ambayo inaendelea, si kwa washirika, si kwa wahubiri, si kwa Wakristo, lakini bali na hao yote inaendelea katika hali ya dunia. Wewe umesimama wapi? Jiulize kama umesimama upande wa Kristo ama umesimama upande wa kupinga neno. Kama wewe ni mtu wa kupinga neno, hata ukihubiriwa namna gani utazidi kupinga hiyo neno. Lakini kama wewe ni mtu wa Kristo, neno moja tu litakuokoa. Si ile miaka mingi umehubiriwa, unaweza kuwa tu wewe ni mmoja tu wa kufuata umati. Wakati ya Kristo kulikuwa na wale watu walifuata Kristo tu, si juu ya neno, ni juu ya mikate. Na waanze kusema ameponya fulani, fulani amekuwa lala, ameamshwa. Wakati huu akiwa mimi mwenyewe ni mgonjwa, niko ndani ya Kristo, nataka uponyaji kutoka kwa Kristo. Akiwa mimi mwenyewe kuna mahali nimelemewa, nataka Kristo aniwezeshe mahali nimelemewa. Akiwa kuna vita iko ndani yangu, nataka Kristo aniondolee hiyo vita. Yangu si ya mwili, yangu ni ya kiroho. Yako inastahili kuwa ya kiroho, si ya mwili. Si kusema nikienda nifunge najua itafanyika ABCD. Kwako ni kulilia Mungu wako, mapenzi yako ifanyike. Na tukishakuwa ukizi ni kitu kimoja, hakika Mungu atatuonekania. Ulikuwa umesoma ile neno?
No.
Soma.
Tondũ ũcio thiĩ warie na andũ a Juda o na andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũmeere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, nĩndĩramũthugundĩra ũũru na ngeciria ũndũ wa kũmũkoria magothe. Nĩ kaba mwĩrire o ro rĩu, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, mũcoke mwagĩrie mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu. No rĩrĩ, Acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩrwo atĩa kana atĩa, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa, no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩrĩire ithuĩ ene, ona mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũũru wa ngoro yake.
Amen. Wacha tufikishe hapo. Basi kwa hivyo waambie watu wa Yuda na wale waishio Yerusalemu, hili ndilo asemalo Bwana.
Na hakuna kitu cha maana kama umetumaniwa na Mungu ambao hivi ndio Bwana asemavyo. Kitu ya kwanza, kama wewe ni mfuasi Kristo, utanyenyekea kitu ya kwanza na uone upendo mkuu. Shauri Mungu hatumanii kila mtu. Si kila mtu anaambiwa usifanye ABCD. Kuna wale ambao wamewachiwa dunia wafanye vile wanataka. Lakini kuna yule tu ukifanya step moja leo mambo uingiane na Mungu unaambiwa hapana, usicross your line. Ujihoji ujue kama utacross ama utaenda na Bwana. Kama wewe ni kwa kugairi ile neno, Mungu naye anakuondokea, Roho yake Mtakatifu anakuondokea. Lakini kama wewe mwenyewe ni wa kutaka, unakatazwa na huwa kwamba unaenda njia la Mungu, kila wakati atakuwa anakurudia, anakuambia njia ni hii, anakuja na kwa njia fulani. Mengine mipango ulikuwa naye anakuambia siko hapo, unaondokea. Wale watu walikuwa wameambiwa hakika yale Mungu anataka, lakini wao wengi wao ni kama wanataka kujiongoza. Kuna tofauti ya yule mtu mwenye huwa tayari akisema Bwana niko hapa, unataka nifuate njia gani? Na kuna yule tofauti ya yule anasemango kwangu iwe nini ama nini nitajibu yenye mimi nataka. Hao ni watu wawili tofauti, lakini wakionekana ni kama kitu kimoja. Kuna mmoja kungojea maagizo ya Mungu, kuna mwingine kufuata maagizo ya mwili wake, kuna mwingine kuangalia mataifa itaniona namna gani. Leo nataka tujue, tujiulize, Mungu anatuona na kwa njia gani tukienda zile njia zio zake, ili kila wakati tuwe tunajirudia sisi wenyewe. Last week tulisoma maneno ya Yakobo, na maneno ya Yakobo kulingana vile nilisikia, ingawa mengi Laban alimtendea mabaya, hakika Mungu alikuwa anamuongoza kila wakati. Siku ya leo sijui kama unasikia binadamu ama unasikia yale ya Mungu ananena. Mungu akikwambia wacha, unawacha. Mungu akisema wakati yangu haijafika, wachana hiyo, wachana wakati yake ifika. Yale Mungu anatukunenea ni ya maana, kwa sababu kesho itasimama. Ya binadamu itasahaulika, lakini ya Mungu kuna wakati ya kusimama. Ya Yakobo mwishowe ilisimama, akawa akaitika tajiri. Mwishowe haijalishi Laban alikuwa na mipango fulani, mipango gani, lakini mwishowe yale ya Mungu ndio ilisimama kwa Yakobo. Ni vyema tuitike watumishi wa Mungu, si kwa sababu tunahubiri, kwa sababu yale matendo yetu na yale maagizo yake tunafuata, hakika sisi ni wake. Amen.
Tazama, ninaandaa maafa kwa ajili yenu, nami ninabuni mabaya dhidi yenu. Kwa hiyo geukeni kutoka katika njia zenu mbaya, kila mmoja wenu tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Wakati tunaambiwa tutengeneze njia zetu na matendo yetu, hii si kama vile tunaweza kuchukua kitu ni kama harambee. Ni kila mtu arudi kwa Mungu. Leo kila mmoja wetu anastahili arudie Mungu wake. Kila mmoja wetu, hakuna mwenye ambao ako na njia safi kabisa. Lakini tukirudia Mungu wetu, naye huja na njia zake. Shida ni kwamba kuna wale watu ndani ya macho yetu tumeona kama ni wakuu sana kuliko sisi. Kwa Mungu hakuna ukuu, sisi zote ni watoto wa Mungu. Wadhifa zinaweza kuwa ni tofauti, vipawa zinaweza kuwa ni tofauti, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sisi zote tuko sawa. Na kwa hivyo ni vyema wakati tunaambiwa tujihoji, wakati tunaambiwa turudie Mungu wetu, kila mmoja wetu awe wa kunyenyekea, kila mmoja wetu awe wa kujirudia yeye mwenyewe, kila mmoja wetu aende na zile njia Mungu anataka, ili wakati tunapatana sisi zote tusiwe ya kwamba kuna mwenye atasemekana alibaki kwa sababu onyo hakusikia hiyo onyo. Tukionywa tunaonyeka. Tukiambiwa tumebarikiwa tunajiuliza, hakika Mungu ametubariki na neno lako tunajua ni amen. Lakini mimi mwenyewe nijihoji, ni njia gani ambayo inaweza kuwa napita za ambao mapito yangu hapo haipendezi Mungu? Hiyo tukiwa na hiyo hoja, tukihoji kila wakati, hakuna wakati tutafeli. Tutakuwa tunaitika wana wa Mungu. Na kupeleka na Mungu itakuwa rahisi. Kama roho yuko ndani yangu na yako ndani yako, kupeleka na Mungu ni rahisi. Wale ambao hawana roho ni ngumu kiasi. Ni mara ngapi ambao tumeamshwa usiku kuambiwa nje unafuata usifuate? Ni mara ngapi ambao tumeambiwa roho wa Mungu, mahali naona unaelekea katika njia si yangu. Na ukishaonywa unanyamaza na unarudia Mungu wako. Hiyo ni upendo mkuu.
Roho wa Mungu kushukuru kwako akuelekeze, au mwelekezi wako. Si kila mtu huwa anaelekezwa. Leo tutaelekezwa na Roho. Kwa hii nyumba ya Mungu huwa tuelekezwa na Roho, na pia tuelekezwa pia na Biblia. Hatuna wakati ya kusema ya kwamba hatukujua, tulielewa, tulihubiriwa, tulinenewa. Nini yenyewe tumebakisha? Ni mimi na wewe kujirudia. Ni mimi na wewe kurudi katika ile hali ya Mungu, ili naye Mungu atende nasi kama mapenzi yake. Kama ni matendo yake makuu tumeyaona. Tangu wakati tuliingia ndani ya hii nyumba ya Roho, kuna tofauti na zile nyumba tulikuwa tunaingia mbeleni. Amini msiamini. Wakati tuliingia hatukutoka vile tulikuwa kwa zile zingine. Na wakati tulifuata Kristo na njia zake, hatukuweka tu ile mahali tulikuwa. Kama tulikuwa hatua moja, ametupeleka zaidi ya hatua mbili. Na anazidi kusema bado niko na nyinyi. Anazidi kusema ya kwamba nitashindania nyinyi. Anazidi kusema ya kwamba niko pamoja nanyi. Ni nini nyingine tumebakisha? Ila tu ni sisi tukuwe na njia za Mungu.
12. Okay. Kwa hivyo ni vyema kila mtu awe akuihoji, lakini wao wajibu hakuna faida. Tumeendelea na mipango yetu wenyewe. Kila mmoja wetu atafuata ukaidi wa moyo wake mbaya.
Wakati kila mtu anafuata moyo wake, that means tumekaa ni kama hatuna sisi sio kondoo. Kondoo huwa ina yule mtu, ina yule mchungaji. Na mchungaji anashionyesha kama ni right ni right, kama ni left ni left. Lakini wakati kila mtu anajiongoza, it's like sisi zote tumeingia ulimwengu. Naombea kila mmoja wetu kuweza kumjua Mungu. Naombea kila mmoja wetu tukaweza na njia za Mungu. Naombea kila mmoja wetu tukaweza kuiga matendo mazuri ya Mungu. Ili wakati anataka kunena ama wakati anashuka kwetu, si vita, ni kutuonyesha mwelekeo ama ni kutubariki kwa njia fulani. Kila mmoja wetu kuna nia fulani. Hukufuata Mungu ili tu iwe tu ni wakati you are wasting your time. Tuliingia kwa Mungu tukijua kwamba tunatamani kuishi naye milele na milele. Na kabla tufike kwake itabidi tuende na njia zake. Kuna yale makusudio ametufanyia. Nasi sasa tulifuata njia zake. Kwa hivyo naombea kila mmoja wetu tufuate njia za Mungu.
Amen.
Bwana Irungu, tuingie Jeremia 24. Anza tu moja. Anza tu moja.
Moja. Kwanza moja.
Anza.
Atĩrĩrĩ, nĩ kuonio ndonirio ũhoro nĩ Jehova wa ikabu igĩrĩ cia ngũyũ cigĩtwo mbere ya hekarũ ya Jehova.
Umeanzia moja
Jeremia 24.
24 moja.
Nianzie moja. Ndio hiyo. Atĩrĩrĩ, nĩ kuonio ndonirio ũhoro nĩ Jehova wa ikabu igĩrĩ cia ngũyũ cigĩtwo mbere ya hekarũ ya Jehova thutha wa hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni akorirwo arindũrĩte Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda ona anene a Juda, akamatwara marĩ ohe hamwe na abundi ona aturi, amarutĩte Jerusalemu agakĩmatwara Babuloni. Gĩkabu kĩmwe kĩarĩ ngũyũ njega mũno, o ta ngũyũ iria ciambaga kwĩrua, nakĩo gĩkabu kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩkorwo kĩrĩ ngũyũ njũru mũno itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona Jeremia?
Bwana asifiwe. Nisome kwa Kiswahili. Baada ya Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda pamoja na maafisa, mafundi stadi na wahunzi wa Yuda kuchukuliwa kutoka Yerusalemu kwenda Babeli na Nebukadnezari mfalme wa Babeli kwenda uhamishoni huko Babeli, Bwana akanionyesha vikapu viwili vya tini vilivyowekwa mbele ya hekalu la Bwana.
Hapa tunaona baada ya kuchukuliwa kwenda wafalme kupelekwa Babeli, wana Israeli kupelekwa Babeli, Bwana alionyesha Biblia vikapu viwili, na zote zilikuwa za tini, ni kama matunda fulani. Na hapa sasa nataka tuangalie Mungu anataka kutufunza nini. Pale mbele aliongea kuhusu kurudia. This time sikumrudia, already imefika wakati ya ni kama kuhukumu. Imefika kiwango wakati ya Ya kuonyesha mapenzi ya Mungu ni gani, ama kuonyesha wale Waisraeli wamekaa. Nasi sasa ndio nilisema tujihoji, tuwe tunajiuliza hii ni nini inaendelea,
Ama ni tuende kwa njia gani? Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana kama zile za mavuno ya kwanza. Kikapu cha pili kilikuwa na tini dhaifu sana, mbaya mno, zisizofaa kuliwa.
Kwa hivyo tunaona hizi tini, kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri zenye ilikaa kama ni kama ya mavuno. That means ni kitu ungetamani. Ya pili ilikaa vitu yenyewe hazitamaniki, lakini zote zilikuwa ni tini. Ni kama vile tulivyo mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna wale wanakaa ni kikapu kimoja inakaa ni kama Mungu anaweza vuna. Kuna ingine ambao inakaa ni kidhaifu ama si udhaifu, ni kama kimeoza. Na wakati huu ni wakati tujirudie, tuanze kujirudia tumesimamia wapi. Hivi kama mfano inapeana Mungu, inapeana juu ya Wanaisraeli. Kumbuka Wanaisraeli walikuwa ni kama mimi na wewe, na hawakuwa tofauti na sisi. Tofauti yao na sisi ni kwa sababu kuna yale labda historia wangenena mambo ya Mungu yenye amefanya kwao, na kuna wale ambao wangesema niliona tulivukishwa Red Sea, tuliona Farao akishindwa, tukishindwa kwa Farao, tuliona wana Misri wakipokeza dhahabu zao, tuliona wana Misri wakifanya tukifanyiwa na Mungu ABCD, tumetoa utumwani, in the wilderness tumelishwa, tumenyeshwa na Mungu. Lakini sisi pia tumenenewa roho. Kuna watu hawajasikia roho akinena. Wengine ukionea maneno ya roho mtu anasemanga roho ananena njia gani? Lakini kwetu sio njia, kwetu tumemuelewa ndio njia yetu. Na kwa hivyo hizi vikapu viwili zinasimamia wana wa Israeli. Nasi nataka tuingie ndani ya hizo vikapu. Sitaki kukuambia wewe uko wapi au mimi niko wapi. Nataka tujihoji ili wakati tunaelewa hii neno, kila mmoja wetu akaweza kuzama kwa hii neno na ajiulize yeye ni tini mzuri ama ni ile tini mbaya. Tunaweza kuingia kwa mlango moja, lakini sisi zote si sawa. Kwa Kikuyu watu wanasemanga no tũrĩithĩirio kiugũ kĩmwe, kama hii kanisa, kwa sababu hii ni kama ni zizi ya Mungu na sisi ni kondoo wa Mungu. No tũrĩithĩirio kiugũ kĩmwe, lakini ndani yetu tuko tofauti. Ni kama vile tu unaweza kuwa na kondoo zako. Kuna yule mnajua ni msumbufu, kuna yule unajua anatii, kuna yule ambaye unajua kwamba yule si mkorofi kwa njia moja ama nyingine. Nasi tuko tu hivyo hivyo. Ni vyema tuanze kujihoji, ni vyema tuanze kuenda na njia za Mungu, ni vyema tuanze kumrudia Mungu na tuende kwa njia zake na tukae katika laini zake, ili wakati anatuangalia tusitike ile tini mbaya, tusitike ile tini ambayo haiwezi kuliwa. Ile tini ukiangalia kwa macho inakaa ni chafu, ni kama imeoza. Tuwe tini ambayo ikionekana ni kama mavuno mema. Sisi tunaitwa kuwa mavuno kila mmoja wetu, ili wakati tunavunwa na Mungu tukienda mbele zake, shetani akuwa pande ile nyingine akituangalia anasema hakika hawa wameshinda. Tunagojea ushuhuda wa kutoka pande ile wa mataifa kusema hawa ni washindi. Hawa ni wale ambao walikataa mambo ya dunia. Hawa ni wale ambao walienda na njia za Mungu. Hawa ni wale kwamba walivua mambo ya dunia wakajivika mambo ya Mungu, na ndio unaona wamekuwa washindi. Tuko na nafasi ya kujivika mambo ya Mungu ili wakati tunatembea kwa hii dunia tukiitana kwa mbingu jibuni, tunajibiwa. Amen.
Amen. Tuendelee.
Ulikuwa umesoma tatu.
Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona Jeremia? Na niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ ngũyũ. Nacio imwe nĩ ngũyũ njega ikagĩrana, na ingĩ nĩ njũru igathũka mũno, na itingĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, o ta ũrĩa ngũyũ icio imwe ikuonwo irĩ njega-rĩ, ũguo noguo ngonaga andũ a Juda arĩa maatahirwo marĩ a kwendeka ndĩmeke wega, o acio ndatwarithirie bũrũri wa Akalidei moimĩte bũrũri ũyũ.
Bwana asifiwe. Kisha Bwana akaniuliza, je, Yeremia unaona nini? Nikamjibu, ninaona tini zile zilizo nzuri ni nzuri sana, lakini zilizo dhaifu ni mbaya mno, zisizofaa kuliwa. Kisha neno la Bwana likanijia, hii ndiyo Bwana Mungu wa Israeli asemavyo, kama zilivyo tini nzuri ndivyo ninavyowaona kuwa watu wa uhamishoni kutoka Yuda, niliowaondoa kutoka mahali hapa Moja katika nchi ya Wakaldayo.
Wakati tunaongea hii maneno, Mungu anaongea, neno la Mungu linatuambia kuhusu wana Yuda. Wakati walichukuliwa uhamishoni, kulikuwa na tetezi mingi sana. Yeremia alikuwa ametumwa kwao, waambie nitawapeleka uhamishoni. Ni katika hali ya kupeleka uhamishoni, kuna wale ambao walitoa mifano tofauti tofauti tofauti. Kuna wale ambao walisema badala ya kwenda uhamishoni, heri turudi mahali tulikuwa Misri. Misri kuna chakula. Misri kunaonekana ni kuzuri kwetu. Misri kuna ABCD. Misri kuna haya mazuri tumeona. Walitamani kurudi Misri. Wengine waliweka neno la Mungu kando ama jambo la Mungu kando na wakaanza kujiongoza wao wenyewe. Kukawa kuna manabii wengi walipeana mifano yao kama vile tulivyo kwa hii dunia siku ya leo. Neno ni moja inahubiriwa, lakini inatafsiriwa na watu tofauti tofauti. Neno la Mungu ni moja, lakini yale matendo inafanywa wengine hata Kristo hakufanya. Kuna wakati tunaonaga pengine kwa YouTube unaangalia unasema hapa si Mungu. Nimeona, poleni akina dada. Nimeona akina dada mkiosho mkifanywa deliverance, unatoa mavazi yenu ya ndani mbele ya mwanaume, na ni mwanaume mnamtolea. Nimeangalia uone inafanyika Nigeria. Na wanakubali wanaenda pangareni kutoa mavazi ya ndani. Na ati unafanya deliverance. Kristo hakutoa hata mguu mmoja mbele yake akufanya deliverance. Kuna mengi inafanyika ambao sijui inatoka wapi. Nasi kama sisi tumeitana na Kristo, tufuate ya Kristo. Hii ingine ya kando tuachane na ya kando. Leo mahubiri yenye inaelekea kwa hii dunia ni tofauti na ya Kristo leo sana. Kuna yale ambayo unaangalia unasema hapa ni Kristo kweli. Ni kama inaigwa kiasi yale mwili inataka. Na unapata watu wamepanga laini wanatoa mavazi yao ya ndani na ati wanaomba deliverance. Na sioni mama mwanamke anapasa mwanaume, ni wanaume wawili wanafanya hiyo. Na jioni ajiuliza hapa kuna Kristo. Hustahili kufundishwa ili ujue hapa kuna Kristo. Elewa hapa. Lakini unapata watu wanaingia kwa hiyo kanisa. Shauri wanahubiriwa yale wanataka kusikia. Siku ya leo sihubiri yale unataka kusikia, nahubiri yale ambayo neno linasema. Ukisikia unachozwa na hii maneno, toka nje uende. Shauri hapa kila mtu ajielewe. Na wakati nilikuja tulikuja ni kama kujengwa. Aidha ujengwe ama ubomolewe. Kujengwa, ungekuja kwa hii nyumba. Akiwa ulitarajia kuna yale unataka kuambia kwa hii nyumba, ungeingia kwa hii nyumba. Ungekaa nyumbani uhubiri yale unataka. Kwa hivyo wakati unachukua hatua ya kwanza, nimeamka naenda kwa kanisa. Neno lako inasihi kwa moyo wako ni naenda kusikia ya Mungu ni gani. Ikinenwa ni vita, unapiganishwa na Mungu, unamrudia Mungu. Ukiambiwa kwamba umeenda na njia zako, uache njia zako mbaya, unarudia Mungu. Kwa Mungu hakuna mambo ya kusema kwamba wacha tufanye hii ili tuonekane kama sisi ni wazuri. Ni either tuko wazuri ama tuko wabaya. Either uko chini mbaya au uko chini mbaya, uko chini nzuri. Yetu roho tunaweza danganyana watu wengi tuseme sisi ni Wakristo. Lakini ndani ya roho yako unajielewa. Kama njia zako hazipelekani na Mungu unajielewa kabisa. Huna haja kuitwa na roho ya Mungu ambia kwamba umetoka kwa wema wako. Unajielewa umetoka kwa wema wako. Huna haja kuitwa na Mungu ambia kwamba yale ambayo umelitenda jana ni mabaya. Akiwa ni mabaya unajielewa ulitenda mabaya. Na siku ya leo ni kurudia Mungu bila kuitwa kwa jina lako, bila kuambiwa ulikuwa wapi na ulifanya nini. Leo ni ujihoji wewe mwenyewe. Wacha injili yenye inahubiriwa ni ya wale watu ambao wameenda hatua kiasi na Kristo na wanajielewa wakati wanatoka njia zake. Wanafahamu wakati wako na Mungu. Wanafahamu wakati kuna mashimo yako mbele zao wanayaondokea. Si kuingia tu kama zao watu wa dunia. Ati jana nilikunywa sana. Ulikunywa, Kristo hakukwambia ni mbaya. Jana niliingia kwa hii mitego. Hukuwa unajua hiyo mitego ni mbaya. Inaweza kuwa ilitegwa lakini wewe uliona ukaiondokea. Na jina la Mungu isifiwe. Lakini huwezi kwamba tulienda nikajipata nimekunywa. Nani alikupea? Kwani upewa kama mtoto mdogo? Ni wakati tuanze kusimama na neno la Mungu vile ilivyo. Aidha wewe uko cold ama uko warm. Huwezi kaa ati miguu pande hii na hii pande hii. Shetani hawezi kuwa anatia na mwenye pande hii na wewe bado unaruka unaenda pande hiyo. Ni aidha inafika mahali unasema hapana, mimi ni mtu wa Mungu sana. Mimi roho yangu inanihukumu nikiingia huko. Hiyo matendo mnafanya nikiingia huko nasikia ni kama roho yangu haitaki. Yes, itaneno kama wewe huko lakini useme hapana. To some extent siwezi pita hapa. To some extent nitanyamazia hapa. To some extent nikivuka huko nitaitanishwa na wale watu wa mataifa. Lakini Ukristo wa siku hizi tumesimamia wapi? Tukuta watu wanakunywa, netunywe muno.
Tukute ni kusengenyana, huwezi kusengenyana. Tukute kwamba ni vita, tupigane mpaka kama ni mchana kuwe ni mchana. Kama ni jambo baya inafanyika, tufanye yote ili tuitike kitu kimoja. Kwa Mungu kuna mipaka. Na wana wa Yuda walijiongoza wao wenyewe. Na katika hali ya kujiongoza kuna yale ambao ilikuwa kwa Mungu haikuitika mzuri. Na ndio unasikia kuna yale ambao wanaambiwa. Leo ni sisi wana Kenya tunaambiwa. Dunia yetu imeingia uchafu mwingi. Dunia yetu imeingia yale maagizo yenye haieleweki, haisemeki. Ingine hata huwezi hubiri, utakuwa unahubiri hayo mambo sio mazuri. Lakini nafurahia kitu kimoja. Tumepewa nafasi ya kurudia Mungu kama tumetoka kwa wema Mungu. Tumepewa nafasi ya kukiri dhambi na makosa. Wakati mmoja nikaenda kanisa moja hapo town, sitaki kusema kanisa gani. Tulikuwa kama watu elfu elfu na kitu. Na mhubiri mwenye alikuwa anahubiri alikuwa baada ya sala. Na yeye akahubiri neno ilikuwa mzuri. Wakati huo nilikuwa nimeokoka tu kiasi kiasi tu. Na wakati alihubiri akafika kiwango hakuita altar call watu waokoke. Alisema jambo yenye mpaka leo huwa najiuliza ndani ya roho yangu. Aliitana akasema, akiwa wewe mwanamke uko hapa, wewe mama uko hapa, na msingi yako ya ndoa yako ni ya shetani, ni ya uchawi na uganga, ukuje upange laini hapa mbele. Mimi nikafikiria kwangu hiyo haiwezekani, haijawahi kuwa. Nilielewa kwamba ni Mungu, huwa ndoa ni ya Mungu. Na nikafikiria amenena yale mambo ambayo hayako yako. Lakini kuinamisha hivi, kwa sababu tulikuwa tumekaa chini, kabla nifanye hivi niliona kila upande akina mama wakisimama. Na hawakusimama wale wakongwe, si rika ya kina Thuo au mama Thuo, hiyo ambao wengine wanashika watoto hivi. Na wakapanga laini hapo mbele. Sababu waliambiwa tuvunje vunje hiyo mambo ambayo mlifanya, mlienda kwa cheni wale mpate mabwana mazuri. Na nikaanza kujiuliza, akiwa hii tu peke yake ndio imenenwa, na nimeona zaidi watu 10, na ikinenwa mengine, si labda kila kitu yote atakuwa ameanguka. Ni wakati turudie Mungu wetu. Akiwa kuna mahali tulianguka ama tulipitia kwa njia ile si mzuri, wakati tulikuwa na pumzi turudie Mungu wetu. Akiwa kuna matendo yetu tunajua si mazuri, turudie Mungu wetu. Akiwa kuna jambo ambalo tumekuwa imekita mizizi kwetu, turudie Mungu wetu. Kuna jambo moja siku hizi inafurahisha roho yangu. Wakati utaambia Mungu hapa nimeshindwa, niwezeshe, na uondokee, amekuwezesha. Wakati utaambia Mungu kuna jambo ambalo nimesoma juzi tu, ikafika wangu nikaambia Mungu kama vile uishivyo, hii jambo uliniambia nitaweza, lakini nimejaribu kama nimefika mwisho, nimepiga ukuta. Sitaki kujiulizia, sitaki kuongea, sitaki kukasirika, niondolee kukasirika, niongee katika kunena, lakini nimegoja uonekane. Na after a week or so, saa ile nikiomba kwa nyumba, nilisikia kama kuna kitu naambiwa, it is done, it is done. Unasikia ndani ya roho unaambiwa kuna kitu kimefanyika. Na wewe mwenyewe unanyenyekea kwa Mungu. Kwa hivyo akiwa kuna jambo imetushinda, ni kuambia Mungu atuchukulie. Akiwa kuna jambo ambalo tumejaribu tumesema kwamba tunajipata tuko hapo, ambia Mungu akupoteze. Kuna mambo unaweza kuwa uliingia wakati hakujua Kristo, kama wavutaji sigara kwa mfano. Lakini hiyo jambo inaweza kuwa kwako umeshindwa, lakini bado kuna nafasi ya Kristo. Haijalishi saa ile unavuta unasikia namna gani, au usipovuta unasikia namna gani. Kristo anaweza yote. Kuna mtu mmoja alikuwa na bleed asipovuta hiyo sigara. Na wakati mmoja alienda kwa wahubiri, wanamuombea haiwachi, wanamuombea haiwachi. Anajipata hata alikuwa amepewa advice, nunuanga SM, sijui kama siku hizi iko. Hiyo ndio ilikuwa kwa sababu ati hiyo akisikia damu inaanza kutoka, anaanza kubleed, anavuta, inawacha. Lakini mmoja wakati kukutana na evangelist mmoja akamwambia mhubiri, nimejaribu, nimeombewa, nimefanya nini, lakini yote imeshindikana. Akamwambia sigara peke yake. Akauliza uko na sigara? Niko na moja kwa mfuko, nikaanza kubleed nivute. Akaambiwa uko na kiberiti? Leta kiberiti, leta sigara hiyo yako. Akaambiwa useme nyuma yangu. Nikisema kwa uwezo wa Roho, na wewe unajibu kwa uwezo wa Roho. Kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo. Nikisema hii sigara tumefikia mwisho naye katika uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe umeakisha lakini usivute. Kiberiti na sigara zote uache chini, uache ianguke chini. Na wakati anasema akaambiwa hakuna ombi lingine tunaomba, Roho amesikia. Enda vile mahali tulikuwa naenda. Alirudi kusema akasema kwamba katika uwezo wa Roho ilifika mwisho.
Katika uwezo wa Roho kuna uwezo ambao si wa binadamu. Si maombi mengi, si kazi mingi, lakini kuna neno la Mungu inaweza nenwa iwe ya kwamba itakuokoa. Leo ni neno la Mungu ina neno ikuokoe. Wacha kungojea mambo hiyo makubwa, ati alianguka akaombewa akafanywa nini. Leo tu ni neno usikie na ikuokoe. Amen. Kwa hivyo zetu ni neno ulisikie na uweke ndani ya roho yako, naye Roho Mtakatifu take charge and control, ili wakati unasema umeshindaniwa, si ile tu ya sarakasi, umeshindaniwa zaidi ya hiyo, kwa sababu ni Mungu amekuja amekuwa jibu lako. Amen. Leo nataka kuona wale watu ambao wamengojea kusikia neno la Mungu ili waokoe, ili warudie Mungu, ili waende na njia za Mungu, ili kama kuna jambo ambao walikuwa wanafanya ambao haipendezi Mungu, warudi katika njia za Mungu na ushindi wa Mungu uonekane. Amen. Amen. Macho ya okay. Hii ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo, kama zilivyo chini hizo nzuri, ndivyo ninavyo waona kuwa bora watu wa uhamishoni kutoka Yuda nilio waondoa kutoka mahali hapa kwenda katika nchi ya Wakaldayo. Hawa ambao walienda nchi ya Wakaldayo, ujue ilikuwa ni utumwa, na Nebukadnezar hakuwa mtu mzuri, na Mungu anasema naona wakiwa wazuri kama zile chini nzuri. Leo tunaweza kuwa tunapitia njia ya umaskini, lakini Mungu kwetu anaona tukuwa wazuri kuliko wale ambao wanajiita wamebarikiwa. Tunaweza kuwa njia zetu hazionekani kwa ulimwengu kama ni mzuri. Wengine katika hali ya kuenda na uungu tunaonekana kama watu wamewachiliwa, ni kama watu wamesahaulika, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu tunaitika watoto wake. Mbele ya Mwenyezi Mungu anatuita watu wa kondoo zake. Juzi Roho Mtakatifu hapa alinena jambo moja ambalo nilianza kuwaza. Alituambia kwa wale ambao wameokolewa, kwa wale ambao wanaenda njia zake, mbele zao hata wewe uwe ni kiwete, uwe hauna ama unazo, na uwe unamsifu na bado mnapelekana na yeye. Wewe mbele zake si kiwete. Kiwete ni wale maskini ambao hawajui Mungu. Wale ambao tunaenzi na kusema ningetaka niwe kama fulani. Yes, kwa macho yako ungetaka kuwa fulani, lakini mbele za Mwenyezi Mungu anaona huyo ni kiwete. Leo tunataka tuitike kiwete ya dunia, lakini kwa Mungu tuitike tuko sawa. Utajiri wetu tuliambiwa si hapa duniani, ni utajiri ya kiroho. Na utajiri ya kiroho haionekani, haipimiki, haibiwe. Kwa hivyo ni vyema tuweze tutafakari, hata kama tunaomba ya dunia, ya Mungu iwe zaidi, ili wakati tunatoka kwa hii dunia tukaweza kupatana na Mungu wetu. Ni jambo yenye si mzuri sana, ni jambo yenye ni mbaya sana, ili tufuate Mungu wetu, lakini mwisho tuambiwa jambo inywe. Hiyo ni jambo yenye si mzuri. Miaka ya zamani kuna wakati mmoja nilipata kwa maono na nikajipata, nitasema kidogo sana. Na mahali nilikuwa nikapata watu walikuwa, nikaambiwa unaona huko huko ndio mbinguni, na niliona watu walikuwa na nguo za white. Lakini mahali nilikuwa kukaa kwa mama mmoja alikuwa analia. Sikumuelewa sasa sijui. Na nikaambiwa huyu ni huyu bwana yake ni pastor. Lakini nikaambiwa baada ya bwana yake kuwa ni pastor, haendi mbinguni, huyu anaenda jehanamu. Yeye analia the last minute. The last minute ndio analia. Lakini anajaribu kulia, lakini ile mzunguko ni kama inamsukuma, hana nguvu ya kuweza kuiondokea. Na kuna yale roho alinena, sikujua hapo kuna hiyo roho alinena. Lakini sasa tuanze kujihoji. Tutaona mbinguni ni pale na tuambie kwamba hatuendi huko mbinguni kweli. Ni vyema tuanze kutamani kwenda mbinguni, kuwa na Kristo tukiwa kitu kimoja. Ili wakati tunasema tumeokoka, si ile tu ya niokoke nipate mali, niokoke nipate bwana, niokoke nipate bibi, niokoke nipate watoto. Yetu niokoke nipate Kristo, tupate na Kristo. Iwe hiyo ndio nia yetu. Dunia iko na mambo mengi, lakini mbali na hiyo tuna Kristo na ni mlinzi mwema. Kwa hivyo hawa Wakaldayo vile walipelekwa uhamisho, walioko Wakaldayo, bado Mungu ananena mema kuhusu wao. Kama vile siku ya leo Mungu ananena mema kwa wale watu ambao wanamfuata. Si wale watu tunaweza tukisema hawa ndio wamebarikiwa. Baraka za dunia za Mungu ni vitu tofauti. Kwa hivyo ni vyema hata kama tunatafuta baraka, neno la Mungu isiwe ikakosa kwetu. Tusio tunajiongoza na njia zetu, bali tuongoze na Roho Mtakatifu.
Macho yangu yatakuwa juu yao kwa ajili ya kuwapatia mema, nami nitawarudisha tena katika nchi hii. Nitawajenga wala sitawabomoa. Nitawapanda wala sitawang'oa.
Hakuna jambo mzuri kama kusikia mtu atakusimamisha vyema.
Akiwa Mungu atahidi atakusimamisha vyema, hata kama uko mahali finya namna gani, ushindi wa Bwana itaonekana na wewe utakuwa ushuhuda. Na zaidi ya ushuhuda, kuna yale mazuri kila mtu hata wengine watakuja kusema hakika Mungu wa fulani Mungu. Miungu inaweza kuwa mingi, lakini kuna Mungu mmoja ambaye mwishowe ushindi wake unaonekana. Hawa walikuwa wameingia nchi ya Wakaldayo wakiwa watumwa. Mungu anasema sitawabomoa, nitawajenga, nitawasimamisha vyema. Leo nataka ombi letu iwe kila mmoja wetu Mungu aweze kutusimamisha vyema. Tusianze kunyorosha vidole, tusianze kusema ya kwamba wewe ulifanya. Hapa tumeambiwa hata leo asubuhi ya leo tunyoroshane vidole. Nami naombea kila mmoja wetu tuombe kusimamishwa vyema na Mungu. Na huwezi kusimamishwa vyema na Mungu kama wewe mwenyewe unajiona kama umefika. Ni wale watu ambao wananyenyekea na wale watu ambao wanajua kwamba Mungu ndiye tu mtakatifu peke yake, na njia za Mungu si za binadamu. Kwa hivyo leo nataka niombee kila mmoja wetu, tuombe kusimamishwa vyema na Mungu, ili wakati tafika kupatana na Mungu wetu tuwe kwamba tutaitika watakatifu kabisa, na wale ambao watasema nimewakuza, nimewasimamisha, nimewabariki, na leo wanaitanishwa na mimi. Hakuna kitu kizuri kama kuitanishwa na Mungu. Tunaweza itanishwa na ufalme, lakini kwa wakati kuna wakati inafika na kunakuwa na kilio. Tunaweza itanishwa na wale watu tunasema ni mashuhuri, lakini kuna wakati tutakuwa na kilio. Lakini tukiitanishwa na Mungu, kuwe kilio, kuwe na wingi, kuwe kwa uchache, atakuwa anaitwa Mungu kwetu. Na hakuna wakati tutaambiwa kwamba aliaga dunia jana, alienda safari. Kwake 24 hours atakuwa ako nasi. Yetu ni kuzidi kumuita, yetu ni kuzidi kumtukuza. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, kuwe wakati wa kiangazi, kuwe wakati wa mvua, kuwe wakati ya baridi mingi, anaitwa Mungu kwetu. Amen. Ili asiwe ni Mungu wakati kwa wingi, asiwe ni Mungu wakati tunakula unono, asiwe ni awe wakati wa uchache ni Mungu wetu, wakati hatuna ni Mungu wetu, wakati tunazidi tuna mingi ni Mungu wetu. Wakati kuna mambo yako mbele zetu tunaanza kusema hakika hapa ni Mungu tu atuwezeshe. Yetu si kuanza kutafuta milango, tukiingia kwa milango huyu na yule. Lakini Wakristo wa siku hizi tumekuwa watu wa kuingia milango kadha wa kadha. Wacha kama ni ya Mungu iwe ni ya Mungu. Akiwa unaamini na dunia, enda kwa dunia kabisa. Zama kwa dunia kabisa. Ili ushuhuda yako iwe ni ya dunia. Ya Mungu iwe ni ya Mungu. Na tutofautishe mambo ya Mungu na ya dunia ni mawili tofauti. Ulikuwa umefika wapi? 6. Hebu soma.
Nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega,
Macho ya Mungu itawaangazia wafanye mambo mazuri.
na
Leo naamini Mungu ametuangazia macho yake atufanyie mambo mazuri.
Amen.
This year tunaweza sema ni mwaka wa kubarikiwa. Si watu wa mataifa, ni watu ambao ni wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu, jihesabu ya kwamba macho ya Mungu imeangaziwa kwako. Na macho ya Mungu ikiangaziwa kwako, si wakati wa kwenda kutafutilia, si wakati wa kwenda kuingia nyumba zile tunyumba mnaingianga. Ni ufuate Mungu, ufuate Mungu wako na roho na ukweli, ili akufanyie mazuri, ili akutendee yale mazuri. Hii mwaka ingawa tumeambiwa ni mwaka ya baraka vile kila mtu ananena, si tuliambiwa hapa na roho Mungu, si mwaka ya baraka kwa kila mtu, wale ambao wameitanishwa na yeye. Na ndio leo naombea kila mmoja wetu tujihoji, turudie Mungu. Bado mwaka ni mchanga, we are still in January. Ili wakati anakuja kutenda, tunakuwa ni mmoja wa kutendewa. Wakati anakuja kubariki, inakuwa ni zidi tubarikiwa. Tunaweza kuwa tumelia hiyo miaka yote, lakini kusahau hiyo, kutuondolea hiyo kilio ni kama siku moja tu. Kutubariki ni kama siku moja tu. Mambo ya Mungu haina ile mambo ya kuweza kwamba tufanye ABCD. Kwake ni kusema tu na kufungua macho na kufunga, amekutendea. Akiwa kwako kuna ile kitu imekuwa inakusumbua miaka na miaka, amini hii mwaka Mungu atakuondolea. Kama nyumba yako imekuwa ni ya ulevi, amini Mungu ataondoa hiyo ulevi.
Amen.
Kama nyumba yako ilikuwa na vita, amini vita imefika mwisho.
Amen.
Kama ulinyang'anywa mali yako, amini ya kwamba utarejeshewa.
Amen.
Wakati ya kurejeshewa ni hii mwaka. Wakati ya kujengewa nyumba yako mpya ni hii mwaka. Ahadi za Bwana ni za A and amen, na ni hii mwaka. Ametuambia ni mwaka wake. Na mwaka wa Bwana hatutaki kuchanganywa na mambo. Hatutaki kuwa tunajipigania. Tunataka kugawiwa na Mungu. Na ndio tukiingia ndani ya kazi yetu, yetu ni kusema Yehova ni Mungu. And that's all. Na partner nasi, nawe partner wetu kwa ile kazi tunafanya. Ili matokeo yenye tunapata inakuwa kwamba si yale ya kidunia, ni yale Mungu ametupokeza. Naona mtu ameaibishwa kama anafuata Mungu. Kwa dunia inafika kiwango nasikia kwamba tumechoka na wewe, tumekubeba ya kutosha.
Lakini kwa Yesu hakuna wakati atakwambia amekubeba ya kutosha. Atakubeba hii mwaka yote mfike December. Muingie the coming year akubebe. Lakini wacha ubebe na watu yenu. Wacha nikupe mfano wa watu yenu. Kuna kiwango atafika waseme tumechoka na yeye. Tumembeba tumechoka. Tumesaidia tunaona kama atainuka kuliko sisi. Si uliona Laban akianza kusema Yakobo ameweza kupata utajiri mwingi? Hakukumbuka yale ambayo amemtendea. Anaona ile utajiri tu yuko na Yakobo. Lakini kwa Mungu hakuna wakati atasema nimemfikisha hapa ni kama ameinuka sana. As far as uko kwa njia zake, atarudi kuambia ulitukuza hiyo utajiri nimekupokeza. Alikusaidia last year, atakusaidia mwaka hii. Alikupokeza last year, mwaka hii atakupokeza zaidi. Mwaka hii ingine tunaelekea, atakupokeza. Mahali kuwa umelemewa atakuwezesha. Ile vita ulikuwa naye atakuondolea. Alikushindia kwa adui wakati ile mwingine, wakati huu ni zaidi ya hiyo. Ni kama alikuinusha, alikuondolea kidogo tu. Wakati huu ni kuinua, atakuinua. Na hakika adui wako watakiri kwa wewe uko na Mungu mbele zako. Waisraeli wakati walikuwa wanapigana na mataifa, hakika ushuhuda wa mataifa ilikuwa tofauti sana. Walijua kuna miungu na kuna Mungu mmoja. Leo sisi tunajua kuna Mungu mmoja. Na huyo Mungu mmoja ndio tumefuata. Huyo Mungu ndio ambao tuliokokea. Huyo Mungu ndiye ambaye ametufikisha mahali tumefika. Si ya kwamba tuko zaidi ya wale wengine, lakini ndani yetu tunajua kuna kitu imezaliwa ndani yetu. Na hiyo ni Yesu Kristo ako ndani ya Roho yake anatuongoza. Nasi ni kunena na njia za Roho. Sisi ni kuiga yale mazuri ya kiroho. Sisi ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Sisi kama kuna vita iko mbele zetu, mwenye atatupigania ni huyo Mungu. Akiwa kuna mashimo tulichimbiwa mbele zetu, yetu si kuanza kutafuta kuambia ulisikia walinena nini. Wacha wanene leo na kesho na kesho kutwa. Lakini yetu ni kwa Mungu. Yeye ndiye anajua hata kabla mipango ipango anakuwa akiwa umepangiwa hayo. Ni wakati ngapi, ni mara ngapi umesikia kwamba maneno machafu imenenwa, hata Roho anaongea ile maneno iko mbele. Na tukiomba tunaondolewa. Akiwa anatuondolea yale ambayo ya dunia, na yako wewe mwenyewe atakuachia. Yako ndio atashindwa. Yako utakuwa mshindi. Kitu ya kwanza umeitika kwa jina lake. Pili, wewe huongozwi na yale unaona, ni yale ambayo Roho amenena. Na katika akiwa unaongozwa na yale Roho amenena, hakuna wakati hata mmoja atakuachilia. Atazidi kuwa mwema kwako, atazidi kuwa mzuri kwako, atazidi kuwa mkuu kwako. Kwako ni ushindi na ushindi. Kwako ni baraka na baraka. Kwako hakuna ugonjwa itasemekana hii itakuangusha. Wewe si wa kuangushwa na ugonjwa. Wewe ni kwa kushinda hiyo ugonjwa. Inaweza kuwa imepewa muda ili watu waanze kusema kwamba tunampea masiku fulani. Lakini kuna siku hatakupea masiku. Watasema Mungu wako amekushindania. Hiyo ndio tunangojea sana. Sina miaka 10 sina, lakini mwaka hii nitapata. Sikupokezwa ile miaka ingine, lakini mwaka hii nitapokezwa. Sikuonekana kama mimi ni mtu wa maana, kama vile Roho asubuhi amesema. Uliitwa kama mtu, hii mwaka hutaitwa kama mtu, unaitwa mtu. Na itasemekana wewe umeonekana ukuu wake. In fact, katika hali ya kutembea wa Kristo wakati huu, si wakati ya kuangalia chini. Ni wakati ya kwenda tukiangazia macho yetu kwa yule Mungu aliyotuita. Shauri yule Mungu aliyotuita hajawahi shindwa. Hajawahi sema ya kwamba hii jambo imekuwa ngumu kwangu. Hajawahi sema ya kwamba ni kama naona hapa hata kama nilikuwa nimefanya mengine hii ni kama imenishinda. Kwake yote ni ushindi. Nasi kwa sababu tumeitaniwa na yeye, sisi ni ushindi. Na kuanzia yeye siku ya leo nataka tubebe ushindi ndani yetu. Beba ushindi uende naye nyumbani. Beba ushindi uende kazini kwako. Hiyo nyumba yako ambayo imekuwa ni ulevi kila wakati, leo beba ushindi wa Bwana. Na Bwana ukibeba hiyo ushindi wa Bwana atakuwezesha uwe. Kuna manyumba hapa ambao tunaishi si kama nyumba, ni kama jehanamu ya dunia. Na bado tunasema Yesu ni Bwana. Maroho ndio imekita mizizi huko. Kama ni magonjwa inajaribu na shetani inaanzia kwako. Kama ni vita inaanzia kwako. Kama ni madhara inaanzia kwako. Wewe unatembea tu ni kama vile mti upepo ikija inapeleka mahali unataka. Leo ni upepo wa Mungu utakuwa kwa ajili ya nyumba yako. Ili angazie nyumba yako. Ni lazima tufike kiwango tuinuke kiasi. Sitaki uinuke uende futi 20, inuka tu hatua 2 3. Naye Roho wa Mungu ajidhihirishe. Tumefunzwa na roho ya kutosha. Tumenenewa mengi ya roho kutosha. Ile kitu inabaki ni mimi na wewe kuchukua hatua. Na ukishachukua hatua leo Roho wa Mungu akuja aingilie kati. Kilio tumelia ya kutosha. Kama ni kuhuzunika tumehuzunika ya kutosha. Kama ni kuita watu wetu watusaidie tumeitania ya kutosha.
Kama ni kuita majirani wamesikia kilio yetu ya kutosha. Tumeitanishwa na kilio tangu tuokoke. Wakati huu si wakati wa kuitana na kilio, ni ushindi wa Mungu uonekane kwangu na kwangu. Ile wakati nanena wakati Yesu ni Mungu, Yehova ni Mungu, kila mtu anasema hakika Yehova ni Mungu. Si kila hatutapewa nafasi kila mtu kuhubiri, lakini matendo yetu yale Mungu atahubiria wengine. Na kuna sababu, kuna nyumba tumezaliwa. Ukisema wewe ni mwokovu na hii shida yote. Wokovu ni shida. Umeitanishwa na ushida kwa sababu wewe unaitwa shida. Lakini siku ya leo nataka tuondokee shida, tuitanishwe na Kristo. Na Kristo ni muweza ya yote. Kwa hivyo jiulize wewe mwenyewe. Kama uko kwa Kristo kabisa, utaishi na ndugu hiyo na shida ama utakuwa umenuka juu ya shida? Shida ziwe chini yako na uwe juu ya shida. Ili kama ni ugonjwa unaenda kuhusu uponyaji unaponywa. Kama ni mambo haiwezekani unaenda kuwezekana wa Kristo inawezekana. Kama kuna jambo ilisema kwenu mkifika miaka fulani lazima mmoja akufe, leo neno na uhai wa Kristo. Na ukishanena uhai Kristo mambo ifike mwisho. Wacha kuitanishwa na yale itanishwa na guka na guka yako. Miaka ya kuitanishwa na watu ilifika mwisho. Wakati tuliingia kwa kanisa na tukaokolewa na Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Nini nyingine tunabakisha? Ni kuona Mungu, hatutamuona kilio. Tunamuona wakati tunamsifu kuambia ulitutendea. Na ngojea Mungu anangojea kusikia kusema ametutendea. Si wakati ingawa hilo ulinifanyia hii ingine ni kama umeshindwa. Alishindwa wapi? Hajawahi shindwa. Kwa historia ya dunia hajawahi shindwa. Unless mimi mwenyewe ndio nimetoka kwa wema wake. Unless mimi mwenyewe siendi kwa njia zake. Kumbuka yule mjana, kumbuka yule mama anaitwa Muhusu au whatever. Mwenye alikuwa hana mtoto, mwenye alikuwa amehost Elijah. Elisha ama Elia? Elijah ama Elisha? Wajua pia mimi ni wahubiri, mnastahili kuwa mnajua kila kitu. Aya, wakati aliulizwa unataka nikufanyie nini? Yeye mwenyewe Mungu aliona yale ambayo ametendea mtumishi wake. Hakika neno ikinenwa lazima ifanyike. Leo yale kama unaenda njia za Mungu, yale ambayo umekuwa ukiomba lazima ifanyike. Na hakuna doubt ya kusema sijui kama itawezekana. Imewezekana already. Na kama haiwezekani, Mungu lazima aitwe Mungu. Na hata hivyo Mungu kwa sababu alishindwa, alikuwezesha. Hiyo ndio mahubiri nataka mwaka huu uhubiri. Na sio utahubiri, watu wanaona matendo ya Mungu juu yangu. Wataona juu yangu na juu yako. Ili wakati tunasema tunakuja hapa kanisani Monday, Wednesday and Friday and Sunday. Wengi wamekuwa ni kama dhihaka. Nini unataka kutafuta huko kila siku? Wacha leo julikane unatafutanga Mungu wako. Na huyo Mungu ndiye atatenda hii mwaka. Hii ni mwaka lazima tuvukishwe mahali tulikuwa tumeshindwa. Atuweze mahali tumeshindwa. Akiwa kuna ugonjwa ilikuwa imetulemea, leo tutatibiwa. Wacha hii nyumba yako kama ilikuwa na laana, hiyo laana ifike mwisho. Kama ilikuwa inasema itawezekana, leo itawezekana. Na yale mazuri Mungu amenena juu yetu tutayaona. Hatuongei kuhusu ya kwamba tutajaribu mwaka kesho, ni mwaka hii. Kama ni uponyaji ni wakati huu. Kama ni kupokeza ni mwaka hii. Kama kuna jambo tulisemekana kama kila wakati tunasema tulikuwa na kwetu, mwaka hii tutabarikiwa na kwetu. Kama kuna jambo tulikuwa tuna tangu tuingie tulifurahi Kristo tusema tunangoja, siku ngoja mwaka hii tutapokezwa. Akiwa tutasikia kwa njia yake. Na ndio unasikia tutapandwa upya. Sasa si wale wanapandwa upya, ni sisi.
Amen.
Mungu, neno la Mungu iko juu yetu. Na yale yote mazuri ya maneno ni juu yetu. Yetu ni kusubiri na kwenda njia zake. Yetu ni kuacha mdomo mingi na kwenda katika njia zake. Yetu ni kuanza ubiri mwingi na kusema wewe Baba ndio unajua. Itawezekana, wewe Mungu ndio unajua. Kumbuka Ezekiel akisema wewe ndio unajua. Alijua yeye hana uwezo. Alijua labda hakuwa ameona mifupa imerudiana imekuwa mtu. Lakini alisema wewe ndio unajua. Hata yale napitia magumu, wewe Baba ndio unajua. Na ulinena utaniwezesha. Lakini wewe ndio unajua, mimi sijui. Ile itakayofanyika mimi sijui. Haja yangu ni kukufuata kwenda njia zako. Haja yangu ni kutii neno lako. Haja yangu ni kujua kama ni sabato yako, niamke mapema, nioge, nijitayarishe, hata kama magari nakosa, nipingane na maana ya magari, mpaka niingie kwa nyumba yako. Sitaanza kusema kwa mbona hujanibariki na gari, hiyo si yangu. Yangu ni make sure nimeingia ndani ya nyumba yako. Yangu ni make sure kama ni neno nimesikia neno lako. Akiwa ulitukasa umetuambia njia yangu ni hii, wacha nifuate hiyo njia. Akiwa ulisema unataka tufanye hii, mimi nafuata hiyo. Ukisema tutoke tuende nyumbani, mimi naenda nyumbani bila kuuliza swali. Ukisema ya kwamba nimekosa, mimi nakwambia nakiri dhambi na makosa yangu. Yale ambayo unaninenea, sina haja ya kukuuliza maswali.
Wakati ya mimi na wewe tuulizane maswali. Shauri wewe ni mkuu kwangu, mimi sijiwezi. Kwa hivyo ni kutii kila jambo. Naye matendo ya Bwana kwako itakuwa ni kama mchana. Itakuwa inafanyika, kila mtu anaanza kuja, aya, ametendewa. Na leo na naamini tutatendewa.
Uinuko umefika?
8.
Eh?
8. Naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru, naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru, yeah.
Okay. Ulikuwa umesoma 7? Okay, wacha nisome. Nitawapa moyo wa kunifahamu mimi kwamba mimi ndimi Bwana, watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Kwa hivyo already hawa ambao walikuwa wameitwa mateka, Mungu ananena mazuri kuhusu hao watu.
Nitawapa moyo wa kunifahamu mimi kwamba mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana.
Wakati tumeitwa na Kristo, tulikuwa wengi katika hali ya udini. Tulikuwa tumezaliwa katikati ya wengi. Nambari zetu kuna yale mambo walifuata. Kuna ule udini ulikuwa ndani ya manyumba zetu. Lakini Mungu alitupea moyo wa kufahamu yeye ndio Mungu. Na ndio unaona tumepatana kwa hii nyumba ya Mungu. Si kila mtu yote anayesema Yehova ni Mungu ama Yesu ni Bwana ambaye ataingia kwa hii nyumba aelewe, awe ya kwamba ya kufuata huyu Mungu tunafuata. Wengine hawataki maneno ya roho. Wengine wataingia hapa wafungurishwe, lakini wakienda wanasema hapana, mimi sijaitwa huku. Mimi si mmoja wa wao. Kuna yale ambao anasijisikia ni kama kwamba akiingia nyumba inaongozwa na roho, kuna yale itamkwaza. Nyinyi ambao mmeingia kwa roho, mwaka imeisha, mwaka inaenda rudi na bado mnafuata huo roho, hamjakwazwa na roho. Mungu already amempea nyinyi uwezo wa kumfahamu. Na ndio unaona kuwe kuzuri kuwe kubaya, bado mnafuata Mungu. Mfukuzwe, msifukuzwe, bado mnafuata Mungu. Wakati tulikuwa hapa madukani, na wakati mmoja tukaambiwa twende na tuweza hasaurika na tafute wengine. Hakika watu walipiga magoti, hata kama watu wa barabara walikuwa na shida, hao watu wanapiga magoti wakipiga nje wakifanya nini? Lakini kwetu ilikuwa ni kulilia Mungu. Kwetu ilikuwa ni kuambia Mungu turudie tena, hatutaki kutoka kwa wema wako. Kuna mtu akiambiwa toka nje, kwa sababu isipokuwa siku hizi sioni watu wakitolewa nje. Kuna ndugu yangu mmoja alitolewa pale nje chini, akaambiwa enda nje. Wakati alienda nje, yeye aliangalia barabara na akaenda akiendanga. Na wakati pale nikamuuliza, fulani, uliambiwa utoke nje na roho na ukaenda kabisa? Nilifikiria hakuna haja kukaa hapo kama nimeambiwa nitoke nje. Kwake aliona ukishaambiwa enda toka nje, kama wewe kama hutaki wacha niende zangu. Lakini kuna wenye ambao tulifukuzwa, lakini tulikaa hapo nje tukakatalia hapo nje mpaka tukaitwa ndani. Siku ya leo Kristo, kama kuna vita yako na Kristo, wewe ndio utanyenyekea, sio Kristo atanyenyekea. Akiwa kuna njia ambayo umepita si za Kristo, wewe ndio utanyenyekea, si Kristo atanyenyekea. Sisi wenyewe tumeitwa ili asimamize njia zetu kwa wema, ili wakati uitika wake kabisa
Kwamba mimi ndimi Bwana, watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Kwa hivyo tuombe Mungu tuweze kumrudia kwa moyo wetu yote. Hata kama tulikuwa kuna njia hatuendi mzuri, tumrudie kwa moyo wetu yote. Ili wakati anaitika Kristo, anaitika Kristo kamili kwetu.
Tuendelee ndugu.
Naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru, o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno-rĩ, ti-itherũ Jehova ekuuga ũũ: Ũguo nĩguo ngarekereria Zedekia mũthamaki wa Juda, o na anene ake, o na matigari ma andũ a Jerusalemu, o na arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ, o na arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Kũrekereria ngamarekereria mahũthio, matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wao. Ũguo nĩguo mameneke o na matuĩke a kuunagwo thimo, o na gũthekagĩrĩrwo, o na gũtũũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithia. Na nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu o na mũthiro, maikare thĩinĩ wao o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire o na ngĩhe maithe mao.
Lakini kama zilivyo vile chini dhaifu ambazo ni mbaya mno zisizofaa kuliwa, Asema Bwana. Ndivyo nitakavyotendea Sedekia mfalme wa Yuda, maafisa wake na mabaki wengine kutoka Yerusalemu, kwamba wamebaki katika nchi hii au wanaishi Misri.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba zile tini mbaya zinapeana mfano wake kwao, na kulingana na vile kulikuwa na ubishi, waliona yao wenyewe kuna njia wangetorokea. Lakini njia ya Mungu inaweza kuwa ni ngumu ikionekana, inaweza kuwa ni kama umefinyika, lakini kwa Mungu sio kufinyika. Anaelewa kesho yetu, anaelewa nini ametuwekea mbele, anaelewa ni nini atatufanyia mbele yetu. Wakati Yeremia aliwekwa katika shimo ya maji ambayo ilikuwa imejaa matope na ikawa ni kama kichwa tu ilikuwa imebaki. Watu wengi wangenena kuhusu huyu mwenye anajitanisha na Mungu ni kama amewachwa na Mungu. Huyu mwenye amehitajishwa Mungu ni kama Mungu hayuko na yeye. Lakini kumbuka aliwekwa ndani ya kisima hiyo ya maji juu ya yale alikuwa ametabiria. Na yale ambayo alikuwa ametabiri ndio inazidi kuwa ananena hata wa leo. Yale ambayo Mungu ametenda kwetu, tuwe tunapitia njia gani ama tumepitia tumefinyika kiasi gani, itakuja timika. Yetu ni kuenda na njia za Mungu. Kabla upinge neno, jiulize, nimesimama katika wema wa Mungu. Kabla uanze kunena mengi sana, jiulize, nilisikia kwa roho ama ni yale ambayo mwili unataka? Mwili huwa inataka yale inaona, macho yanaona, ama yale mwili wako unasikia ni kama ningetamani. Lakini ya roho mara mingi si ya kutamanika. Ya roho mara mingi inakuanga ni kama inakufinyilia. Na ndio unaona watu wengi kupelekana na roho inakuwa ngumu sana. Shauri roho huwa haneni yale ambayo tungefurahia sana. Ambia watu wabarikiwa, wanasema hakika huyo hapo ni Mungu. Ambia watu wageuze njia zao, hapana, hapo si Mungu. Ambia watu ambao umeambiwa ni kama mmetoka kwa wa Mungu, hapana, mimi ni mwokovu, najua ninaenda na Mungu. Lakini yetu ni kwenda njia za roho. Yetu ni kujipokeza Mungu wetu. Tukiambiwa mmetenda haya, tunakubali. Tukiambiwa jirekebishe, tunakubali. Tukae kama wale watoto wadogo. No wonder Kristo alisema ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo, watoto wachanga. Mtoto leo akipitia kwa ile wrong side, umchune, anaamini alikuwa amefanya makosa. Hasemi ya kwamba wewe unamchuna kila wakati. Umemchuna kwa ile makosa amefanya. Na within 5 minutes atasahau kama umemchuna. Amekurudia. Nikipigwa na Mungu leo, sistahili kutoka kwa wema wa Mungu, nastahili kumrudia. Shauri yale makosa nimefanya. Nisifurahi tu kuambiwa nimebarikiwa. Nisifurahi ya kwamba nitatendewa. Bali na kutendewa kuna yale mambo inastahili ufuate kwa Mungu. Kwa Mungu si ile ya kwamba ati utatendewa tu. Tuende na njia za Mungu. Naamini kila mmoja wetu anaelewa ni njia gani ya kufuata.
Nitawafanya okay. Ndivyo nitakavyowatendea Sedekia mfalme wa Yuda, maafisa wake wa mabaki wengine kutoka Yerusalemu.
Kumbuka Zedekia alikuwa mfalme na bado anahesabiwa na wale watu ambao hawakuwa wafalme. Shauri hakuwa anaenda njia za Mungu. Wakati hatuendi na njia za Mungu, tuwe wafalme tuwe nini ama nini, tunahesabiwa tukiwa kitu kimoja.
Nitawafanya kuwa chukizo kabisa na kitu cha kulaumiwa katika mataifa yoyote ya dunia. Watakuwa aibu na kitu cha kudhihakiwa, kudharauliwa, chombo cha dhihaka na kulaaniwa popote nitakao wafukuzia.
Kwa hivyo tunaona ni kama sasa aibu ya Mungu inakuja kuingia. Wakati aibu ya Mungu inakuja kuingia, haisimamishi na mtu yeyote. Wakati ambao wale watu ambao kuwa kama watezi wetu, wakati Mungu atawekea aibu, itaonekana watu wa mataifa. Wakati tutakuwa tunanunuliwa, kuna wenye watashushwa chini. Wakati tunakuja kubarikiwa, kuna wale watu ambao watasema wao wenyewe watakuwa wanasema hakika hapa ni Mungu alikuwa, hapa ni Mungu. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kusema atakuangazia uso wake. Na hakuna kitu kibaya kama Mungu ya kwamba atafanya udharauliwe. Shauri hutaweza jua madharau inatoka wapi.
Watu wanaweza enda ingia kwa uchawi na waganga
Na waende wapiga magoti wa kuombea mabaya. Lakini hiyo ni yale ambao wamefanya. Na Mungu akisema yale ambayo wamekuombea itawarudia, wataenda kwa nani? Itakuwa ngumu kwa sababu neno la Mungu huwezi badilisha.
Neno la Mungu huwezi pigana naye. Yetu ni tuwe tunaweza kudumu katika Yesu Kristo. Tudumu katika njia za Mungu. Tufanye kama mapenzi yake ili tusije tukawa kudharauliwa.
Nitatuma upanga, njaa na tauni dhidi yao. Okay. Nitatuma upanga, njaa, tauni dhidi yao mpaka wawe wameangamia kutoka nchi niliyowapa wao na baba zao.
Kwa hivyo ni uangamizo ambao wanawekewa. Lakini wale ambao walienda uhamishoni, Mungu kuna mahali amewaambia mjenge, mzaane, muoane, muombee hiyo nchi ya utumwa, ili na nyinyi mipango yake, kwa sababu mipango yenyewe nimemwekea ni mipango mzuri. Wakati hiyo nchi inafanikiwa, pia nyinyi mtafanikiwa. Kumbuka wako kwa utumwa na Mungu anasema muombee hiyo nchi. Leo yale tunapitia si ya kwamba tukiona mahali haiendi mzuri kwa nchi ya Kenya, hatusemangi kuna wale watu wanazidi wanaombea hiyo nchi. Sisi wenyewe ndio tutaombea hiyo nchi. Hatusemangi ya kwamba kuna mambo ambayo tungefanya kama tungekuwa katika ile ya mamlaka. Sisi wenyewe ndio tupewa nafasi ya kusimama na hiyo nchi na nchi. Kwa hivyo kwa Mkristo ni maombi kila wakati. Amen.
Hakuna wakati tumeambiwa kwamba hatutaomba, hatutafanya nayo. Haraka haraka twende Yeremia 29 kumalizia. 29 kumalizia.
20
29. Hebu soma 4, 29 kuanzia 4, kuanzia 4 hapo kidogo.
29 29.
29.
Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekwĩra andũ othe arĩa maatahirwo, o acio ndatũmire matahwo matwarwo Babuloni marutĩtwo Jerusalemu ũũ: Wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, o nao ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio nĩgetha maciare ihĩĩ na airĩtu o nao, nĩguo mũkĩingĩhĩre kũu mũno na mũtikananyihanyihe.
Usipite zaidi ya 7%.
Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩrĩhoere he Jehova, nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma o na inyuĩ mũgĩe na thayũ.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo Bwana mwenye nguvu, Mungu wa Israeli, awaambiao wale wote niliowapeleka kutoka Yerusalemu kwenda uhamishoni Babeli. Jengeni nyumba na mstarehe, pandeni bustani na mle mazao yake. Wakati Yehova ananena, jengeni nyumba na mstarehe.
Hawakuambiwa waende wajishikanishe wajikukuta ndio wakisema kwamba tuko uhamishoni. Kama vile sasa ukichukua mateka siku ya leo, utakaa ukiona kama Mungu amekuacha. Utakaa ukiona kama Mungu hayuko upande wako. Hawakuambiwa wastarehe.
Na yale, jengeni nyumba na mstarehe, pandeni bustani na mle mazao yake.
Kwa hivyo anawazia mambo mazuri. Yale ananena ni kama hawako uhamishoni. Yale anasema wafanye ni kama hawako, ni kama wasahau na yale wamepitia, wangojee Mungu. Leo ni sisi wengine tunaishi kama tuko uhamishoni. Kwa yale mambo tumepitishiwa, kwa yale mambo tumekuwa iko ndani yetu. Leo Roho wa Mungu anakuambia jenga nyumba na ustarehe. Hatuambia kwamba ungojee mpaka wakati in any sort of whatever ile maisha unaishi, ishi tu ukijua Mungu yu mwema kwako. Jenga nyumba na ustarehe, lakini usitoke kwa wema wa Mungu.
Panda bustani mle mazao yake.
Hata bustani panda na ule. That means uishi kama mtu mwenye ako na everything, ukijua kwamba Mungu anakuongoza. Wale walikuwa uhamishoni sio nchi yao, ilikuwa nchi ya utumwa. Mataifa wakiangalia wangesema hawa Mungu wao ni kama amewawacha. Lakini Mungu anazidi kusema wema wake, anazidi kuwaongoza. Leo hata saa ile tuko na shida, ndio tunaona maono mazuri kuliko wakati ambao tungekuwa tumeshinda.
Wakati tunasema all is well, ndio wakati hatuonagi maono mazuri kama wakati tumepitia kwa ugumu. Wakati uko kwa ugumu na bado Yesu anaitika kwako, bado anakuletea maono mazuri. Anakupea mwongozo mpya. Mwongozo wa kukuonyesha kwamba sijakusahau, ni kwa muda tu. Na hao watu walikuwa wakiwa uhamishoni, walikuwa wanaonyeshwa sijakusahau, ni kwa muda tu. Sijui kama utashindwa kwenda na Mungu kwa sababu kwa hii muda kidogo umepewa. Iwe ya kwamba nafinyika, naona kwamba ni kama sijapokezwa, inastahili nitafute uso wa Mungu. Najua kuna mema yako mbele yangu. Kuna mazuri inakuja. Kuna malaika wa Mungu ako mlangoni akipiga hodi. Ni masaa na wakati hajafikiana. Apige hodi na abadilishe kila kitu. Kwa hivyo hawa walikuwa wanaonyeshwa na Mungu, msione kama nimewaacha, msione kama nimewasahau, msione kama ni kwamba sitakuwa nanyi wakati mwingine. Bado mko uhamishoni, nataka muite Mungu wenu. Bado mko mahali finyo sana, nataka bado mzidi kufanya yale mazuri yanayo itanipendeza. Na yale mtatenda iwe iwe ya kwamba mnatenda juu yangu, si juu ya uhamisho. Muombe hata hiyo nchi. Na si kawaida kuombea yule mtu anakutesa. Na muende na njia zangu. Si rahisi sana mtu awe uhamishoni na aende na njia za Mungu. Wengine wanaenda kutafutilia kando kando.
6 nilikuwa nimesoma. Okay. Oeni wake na mzae wana na binti. Waozeni wana wenu wake nanyi okay, pole. Oeni wake na mzae wana na binti. Waozeni wana wenu wake nanyi watoeni binti zenu waolewe, ili nao pia wazae wana na binti. Ongezekeni idadi yenu huko, wala msipunguke. Pia tafuteni amani na mafanikio ya mji ambao nimewapeleka uhamishoni. Muombeni Bwana kwa ajili ya mji, kwa sababu ukistawi nanyi pia mtastawi.
So tukiangalia yale yote Roho Mungu alikuwa na neno, na yale yote aliwazia, na yale yote alikuwa amewapangia, yalikuwa mazuri. Jambo moja tu ilikuwa mbaya ni kutoka kwa wema wa Mungu. It's like wakati tunatoka kwa wema wa Mungu, mipango yote mizuri Mungu alikuwa ametuwazia, ametupangia, yote inaporomoka. Leo kuna yale Mungu amenena juu yangu, juu yako. Lakini ili ifikiane lazima nifuate njia ya Mungu. Ili niweze kufikiana yale ambayo amenena mazuri na nipokee baraka zake, lazima nifuate ile ya Mungu. Si niwe mwaka hii niko kwa Mungu, mwaka ingine niko pande nyingine. Na nisemange nilihaidiwa. Yes, ulihaidiwa kweli, lakini utapokezwa. Ni lazima tuanze kuiga mfano wa Kristo. Tuende na njia za Kristo. Ili yale yote ambayo tunapitia ama yale yote ambayo tutakuwa tunaona kama yanastahili, tuanze kupokezwa. Hatutapokezwa kama tumetoka kwa wema wa Mungu. Hatutapokezwa kama hatuitiki watu wa Mungu. Hatutapokezwa kama tumeenda kutafuta. Ni vyema tutafute. Ni vyema tuwe Mungu tuwe tunafuata. Tumesikia mahali fulani kuna miujiza inafanywa. Sisi tumeelewa Kristo wetu tunafuata ni gani. Hatuendi kutafuta miujiza. Tumesikia wengine wanaweka mikono wanaanguka. Hatuendi kutafuta kuangushwa. Yetu ni Roho wa Mungu kuwa nasi. Mungu wetu tutendee kwa mapenzi yako. Tenda nasi kama mapenzi yako. Na ili tukienda na yote ya Mungu hatutakuja aibishwa. Sijaona mwenye anafuata Mungu anaibishwa. Zamani nilikuwa najiuliza hata kuna wakati miaka mingi nilikuwa naambia jamaa watu wengine. Katika ile hali nimeishi nikiona, ukiona yule mtu anafuata Mungu sana, hata kama kuna shida, kuna wakati nyumba yake itakuja simama. Sikuelewa ile ina mambo inaendanga. Shauri nilikuwa naona nyumba inaweza kuwa na shida ile, kila mtu anasema hiyo nyumba ni ya shida. Lakini kuna jambo moja ingekuwa tofauti na zile nyumba zingine. Yeye hutafuta Mungu usiku na mchana. Yeye kama kuna mambo ya Mungu, awe hata ni Catholic kama anaenda dini gani, yeye ni mtu wa Mungu kabisa. Mwishowe hiyo nyumba inasimamanga. Na huwezi jua itasimamisha kuanzia wapi. Inaweza kuwa baada ya kupitia mambo yote magumu, kuna siku moja watu wasema hakika Mungu wake amemkumbuka. Hakika yule Mungu anatafuta na huyo mama ameolewa kwa hiyo nyumba, amekuja kuwanusuru, amekuja kuwabariki, amekuja kuwainua, amekuja kuwajenga upya.
Leo si tunatamani kujengwa upya. Si tutamani hiyo Mungu atujenge upya na tuonekanie. Si tutamani isemekane ingawa alipitia haya, ingawa tuliwapeleka kwa njia hii, ingawa tulikusudia haya ndio watapata, Mungu amekuja kuwanusuru, amekuja kuwainua, amekuja kuwabariki, amekuja kuitwa Mungu wao. Ili wakati tunasema tumeokoka, hakika ikawa ni tosha kwa watu wa mataifa. Hiyo ikawa wakati tunasema nimeokoka, matendo yetu inanena mazuri. Mataifa wanasema hakika alikuwa hana, amepokezwa. Alikuwa ni mgonjwa, ameponywa. Alikuwa ana aibu, ameondolewa aibu. Alikuwa ni kama mwenye anaelekea kaburini, anazidi kuishi. Alikuwa akionekana ni mdhaifu, siku hizi si mdhaifu. Amewezeshwa na Mungu kufanya yote. Yetu ni kwenda njia za Mungu. Kwa hivyo yetu ni kuishia Mungu. Naombea kila mmoja wetu siku ya leo. Yale ambayo umesikia siku ya leo, usione kama ni ya kawaida. Ichukue na itakuinua. Ichukue na itakunusuru. Ichukue na Mungu wako aitike Mungu. Yale ambayo umesikia siku ya leo, fuata hiyo maagizo. Wacha usifuate tu, tuache udini mwingi. Leo ni roho tunataka, tutaki udini. Roho yako ikawaza yale mazuri. Enda na njia za Mungu. Angalia mahali msalaba mahali iko na ujue ni msalaba nini unataka kufuata. Njia zako ziwe njia za Mungu. Matendo yako ni ya Mungu. Na mwishowe hakika Yehova ataitwa Mungu kwako. Siku ya leo naamini tufike hapo. Lakini tunawachwa na jambo moja yenyewe. Tuwe kwamba kutamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Tutamani kushindanua Mungu, kupiganiwa na Mungu, kuinuliwa na Mungu, kuwezeshwa na Mungu, ili kuna wakati tutatoa ushuhuda kwamba tulikuwa hatuna, alitupokeza. Tulikuwa hatuwezi, alituwezesha. Tulikuwa tumeshindwa, ametushindia. Tulikuwa ni kama mauti ilikuwa mbele zetu, ameondoa mauti. Tulikuwa tunaonekana ni kama mwisho wetu umefika, kumbe ilikuwa mwanzo wetu. Na hiyo ndio Ukristo. Si pokea, mmepokea mara mingi sana. Wacha wewe mwenyewe pokeza Kristo ile anataka, ili tuende njia zake. Na tutafika hapo na Mungu azidi kuonekania.